Wapenzi wa soka hapa nchini wanataka kufahamu Ramadhan Waso sasa hivi yuko wapi?
Kwa makazi wala shughuli zangu nafanya.
Shughuli.
Mimi shughuli zangu kwa sasa mimi na promote wachezaji kutoka nje kuja Tanzania wala nje ya Tanzania. Ndio shughuli kubwa mimi nafanya mimi kwa sasa.
Kwa nini uliamua kwenda? Kwa sababu tukiangalia wachezaji wengi wa zamani wanajikita sana kwenye ukocha. Wewe kwa nini uliamua kuwa wakala?
Bado uko katika mipango ya mpira tu. Sisi unajua ukocha sio kila mtu anaweza kuwa kocha. Ukocha ni uwito. Na usifikiri kila mchezaji alicheza mpira vizuri anaweza kuwa kocha, hapana. Mimi naona nitoke niachie wengine wafundishe, mimi niwatafutie watu watafundishwa. Haya ndio sababu.
Kwa kazi yako ya uwakala wa wachezaji, labda hebu tuambie tangu ulivyoacha soka mpaka hivi sasa ni wachezaji wangapi ambao umeshajaribu kuwa transfer kutoka eneo moja kwenda nyingine wa Kitanzania pamoja na wa kwenu?
Kama wa Kitanzania nishapeleka wachezaji watatu Burundi. Na wako wanacheza Interstar Burundi. Nimpeleka Malika Ndeule, nimpeleka dogo mmoja anaitwa Kasilasa kwa kipa Mtibwa, nikampeleka Chibwabwa, na kuna wengine wachezaji wa Kirundi wako Belgique hivi. Wawili ni wa promote mimi na hivi kwa sababu nina mahusiano wengine wachezaji wa Burundi wako Ulaya. Maana mimi nipo hapa hii kama branch na wengine wako Ulaya. Sasa tunawasiliana, kuna mchezaji gani anahitajika kule Ulaya namba fulani, mimi naangalia kwa wachezaji tuko nao hapa, ngoja ajaribu kujia bahati yake. Tunalipia tiketi aenda Ulaya, akifanya trial akiresir anacheza. Mimi napata percent, timu yangu Interstar inapata percent na yeye mchezaji. Ndio maisha yanaendelea hivyo hivyo.
Okay. Umecheza soka la Tanzania haswa katika vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga ambavyo ndio vilabu vikubwa na wengi vina mashabiki wengi hapa nchini. Kwa sasa hivi tathmini yako au unavyoangalia soka la Tanzania linakuwa ama linashuka chini?
Hiyo swali kila siku naijibu. Bado soka la Tanzania bado sana haijakuwa. Inakuwa kwenye mitandao na mavyombo vya habari, sio kiwanjani. Maana ukishaona timu soka mnalalamika kwenye mitandao inakuwa hiyo inakuwa siasa. Lakini ukiangalia halisia uwanjani hamna lolote. Nyinyi wenyewe washahidi. Mnajiuliza hawa wachezaji ndio mnaandika kwenye magazeti kila siku kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku. Wanalalamika ndio kiwango cha joi cha kawaida sana. Tusidanganyane Sheikh. Tuongee ukweli. Bado. Na kikubwa kitu kibaya, nyinyi waandishi wa habari mnaharibu mpira Tanzania. Mnaongelea vitu tofauti sana. Amuongelea halisia. Na kwa sababu Mtanzania, mashabiki wa Tanzania na viongozi wa Tanzania hawataki ukweli. Maana mnaendesha mpira kiuongo uongo na mpira ni kitu inaonekana hadharani. Bado mimi nakataa, kiwango hakijapanda. Siku ndaona tuseme no Mtibwa, Kagera Sugar inachukua ubingwa wa ligi kuu, ndajua mpira Tanzania anapanda. Lakini sio timu mbili tu, wanabadilishana. Inabidi muelewe kwa sababu gani hizi timu mbili tu, sio kwa sababu ya uwezo, kwa sababu ni timu za nchi. Lakini la siku ndio hizi timu nyingine ndogo zinachukua ubingwa. Kama Burundi, timu kubwa Burundi ni Interstar na Vitalo. Lakini timu ilichukua ubingwa ni Bumamuru. Timu ndogo sana, kwa sababu walikuwa na uwezo wanachukua ubingwa. Hakuna mambo ya chupli chupli, oh lazima tubebe ya. Kama hivi niko na vitu uwanjani hapa, hizi timu zikicheza inanichefua sana. Ndio sababu mimi nikienda uwanjani kuangalia mpira mimi uwanjani, akose na mpango kuna mtu fulani. Lakini siwezi sema niende uwanjani, najiuliza nenda muangalia nani? Wala nenda angalia nini? Washabiki wa Tanzania wanashangilia muda wa goli tu. Lakini uwanjani kuna vitu vingi vya kushangilia, lakini nani atakuonesha hiyo vitu? Hakuna. Mchezaji leo alicheza vizuri, kesho alicheza vibaya. Lakini mchezaji up and down. Mchezaji anapata mechi 5, performance ni hiyo hiyo. Mimi nilimaliza ligi niko Simba, miaka yote nicheza Simba, sikuwa benchi. Nikienda Yanga, msimu yote mitatu sikaweka benchi. Performance ni hiyo hiyo, ndio mchezaji. Sio mchezaji leo mimi mnatetea maji. Leo amecheza hivi, kesho hapa. Ndio sababu nakwambia ligi Tanzania tunadanganyana. Kiwango kiko chini. Ni kwa sababu gani kwambia kiwango? Sisi tunao kwa mashindano ya kimataifa, mabingwa wetu kisi wapo. Wala timu ikitoka nje inacheza nazo hapa. Tofauti ni kubwa. Unaona hawa kweli wana mpira.
Hawa ni mabagumashi tu chupli chupli ndio sababisha wako hapa. Lakini nyinyi kwa sababu nataka credit vile, nyinyi kwa sababu mkiongelea zile timu mbili ndio mnapata watu, view zinakuwa nyingi. Lakini mnaharibisha mpira. Ongeeni ukweli katika mpira. Nyinyi waandishi wa redio, wa TV, wa nini, mnaharibu mpira Tanzania. Haya bwana.
Nini ambacho unashauri kifanyike wewe kama mchezaji wa zamani na namna jinsi unavyoangalia soka linavyoenda?
Wasajili wachezaji wa ukweli wakiwa kucheza ligi ya Tanzania. Sio mchezaji anataka maliza msimu, aishamaliza career yake ndio namsajili. Kuna watoto wengi duniani. Watembee. Wasikae hapa kuangalia mchezaji kwenye YouTube. So unaona mimi siwezi hata unanitumia YouTube siwezi kuchukua kwenye mipango yangu. Lazima mimi nisafiri. Hivi nitasafiri. Nauli yangu, kila kitu changu. Nende kaa kule hata wiki mbili na wale wa mimi nenda angalia wajue kama nipo pale. Na ikaji nilikuwa nikaa pale. Naangalia ambaye huyu anafaa. Baadaye nikisharidhika naye ndio mimi namuita sasa. Na mpango na wewe. Kuna 1 2 3. Inawezekana? Haiwezekani. Una mkataba na mimi sichukue mchezaji mwenye ana game fitness, na chukua mchezaji bado mwanacheza. Maki anatoka kwenye ligi anakuja cheza. Sio tena haki anzie hapa hapana. Maki nachukua mchezaji akichukua mwendelezo tu. Na wapo naongea nao, na kuna watu wako hao wanacheza, kuna watu wengine wako kwangu wako pale wanawaangalia bila wao kutambua. Kinaweza kwa ofisini unapata mchezaji mzuri. Hata YouTube ataangalia ile kipande yenye alifaa vizuri ndio atakutumia. Ukimwangalia njoo huyu. Mechi mbili tabana kikaa pale. Unaangalia mechi zake mbili, unaangalia mazoezi yake, unauliza mashabiki. Huyu mchezaji ana goli ngapi kwenye msimu? Ana assist ngapi? Unapata tathmini kwenye mashabiki. Hawajui kama wewe una mpango nake, unamuuliza tu. Baadaye unamuita na kupanga mipango. Lakini unaweza ofisini upate mchezaji Sheikh. Ndio kikubwa viongozi wa Tanzania hiyo ndio wanafeli. Hawatembei kwenda first scouting. Unaona kuna mashindano ilikuwa hapa ya Kambiaso. Nilitegemea hiyo mashindano hizi vilabu vitapata wachezaji wengi sana, lakini sikuona hata kiongozi mmoja anaenda kule kuangalia wale watoto. Lakini pale kulikuwa watoto under 17 wale ndio wanacheza, wanataka kucheza mpira. Lakini waliorudi Warundi walirudia, Waganda walirudi, wangeenda pale wangepata wachezaji wazuri sana. Lakini wao hawana vision ya hizi vilabu, wana vision ya tumbo yao. Viongozi wa Tanzania mpira hawajui kwa sababu gani walichukua fomu kusimamia zile timu. Hawajui. Wale wako pale kwa sababu maslahi yao. Sio kwa sababu Yanga iende mbele wala Simba iende mbele. Never, never, never. Tusidanganyane shekhe. Na watu wanawazunguka ndio wanaharibu mpira. Watu wanazunguka wote hawakucheza mpira, hawajui mpira. Wote wanaitwa, washajipanga majina machawa. Na wanasikilizwa sana kuzidi hata wacheza mpira. Wale wana nguvu kuzidi hata wacheze hizi timu zao. Waambia wewe kama mimi nikienda Simba wanaambia mimi Yanga. Nikienda Yanga wanaambia wewe Simba. Sasa ndio mimi naanza waacha hivyo. Kwa sababu gani? Mimi sitaki kusema uongo. Unaona? Vile mimi maisha ya uongo siipendi. Hichi nakiweza, hiki siwezi. Na ndio maana nishindana na wale wa jamaa. Ndio hivyo ndugu yangu.
Kati ya timu hizi mbili ambazo umechezea, Simba pamoja na Yanga, ni timu ipi ambayo kwako wewe ulisema kabisa hapa nimecheza kwa mafanikio?
Simba nifanya kwa mafanikio makubwa sana. Nilipatia vitu vingi, lakini hawana thamani. Hawathamini vitu ulimpatia. Unaona tofauti sasa? Hawathamini huyo mtu alivyofanyia hiyo kazi. Ndio tatizo kubwa ya Simba. Na sio Tanzania, Watanzania wote. Hawathamini jasho mtu huyu alitufanyia nini katika klabu hii. Hawathamini. Hata tiketi ya kwenda uwanjani ni kazi. Kupatiwa legendary wa Simba wala wa Yanga. Kazi kubwa. At least Yanga kidogo wanakumbukaka wachezaji wa zamani, Simba jo hapana. Simba ukimaliza we nao basi bye bye. Imeisha. Ndio kwa sababu haiko sio watu wa mpira. Lakini mtu wa mpira anajua huyu katesekea timu, anapasha msogeza kwenye timu.
Bwana, tunakosea nini? Tufanyeje? Hata mashauri bwana, tutafanya hiki na hiki na hiki. Simba hakuna hicho jambo.
Unachowashauri, neno lako kwa uongozi wa Simba au Yanga ni upi?
Mimi ni vigumu sana hata nikiongea haitasaidia kitu. Kwa sababu wanajiaminisha, wanajua kila kitu. Hasa hata nikiongea haisaidii chochote. Lakini kuna vitu sisi tunaweza kuwa na wachezaji wa zamani. Lakini sisi hawatukaribishi. Tutaongelea wapi kwenye vyombo vya habari hivi? Haisaidii. Haisaidii. Nikuulize swali. Kuna kila siku kuna kwa Simba Day, siku ya wananchi. Ushaona wachezaji wa zamani kwa hiyo matamasha yao? Ndio sababu hawatuthamini. Lakini angalia mechi yote finali ya Champions League Real Madrid ikicheza. Angalia jukwaa kuu kuna kwa nani? Legendary wote wa Real Madrid. Wale wanajua. Hata ule kazi nani Vinicius akaangalia juu, angalia Ronaldo de Lima anajua brother ule kule. Mimi nishakutana na wachezaji wa Simba wanaelezea mimi nauliza wananifahamu, wanasema mimi sikufahamu. Na anacheza Simba. Na anacheza nafasi yangu nilikuwa nacheza. Imagine. Lakini nikaona sio kosa lake yeye, ni kosa uongozi. Huyu ni mtoto, wakati mimi nacheza alikuwa kutumba mama yake. Lakini nilikuwa na video za kwetu, anaangalia ule njoo WASWA hivi njoo WASWA alikuwa anafanya. Lakini niona sasa kwanza hawajui mpira. Bado wanacheza tu imradi wacheze. Lakini wanacheza kwa nguvu za washabiki, nguvu ya pesa nini, lakini quality ya alfubeki nye mimi nafahamu mimi na wewe unafahamu, bado sana. Bado sana. Bado sana. Bado. Inabidi wajitolee. Kazi ya mpira ni kazi ngumu sana. Lazima wasamini mtu anatoa jasho. Haya.
Okay. Hebu kwa namna jinsi mlivyocheza misimu yako ya Simba pamoja na Yanga, na Yanga Simba, Yanga yuko kwenye shirikisho na Simba yupo klabu bingwa. Hizi timu nafasi zao ni zipi unavyoziangalia namna jinsi hii michezo walivyocheza katika hatua hizi za awali?